Mashujaa ni timu ya kawaida sana.
Mashujaa kaka sio timu ya kawaida. Kama unalisha omba friend mechi sasa hizi wacheze Mashujaa na Simba. Sasa hivi tunavyoongea wametoka kucheza na Yanga, wamechukua chuma sita. Simba ashindi hiyo mechi, amepata sana Simba sare. Mashujaa sio wabovu kaka, wamekutana na quality kubwa ya Yanga. Mashujaa ni wako wangapi kwenye msimamo? Aya, sasa kaangalia afu utaniambia ni wabovu. Alafu kawaangalia wale Mtibwa wa Manungu Turiani wako wangapi kwenye msimamo? Alafu uje uniambie ubovu wa Mashujaa uko wapi? Kwa nini msisifie quality ya Yanga mnakimbia kwenye ubovu wa Mashujaa? Yanga ni mgeni kuwafunga watu sita kwenye ligi. Ken Gold ashakufa sita hapa hapa. KMC ashakufa sita hapa hapa. Huyu Mashujaa huyu huyu ambaye mnaona ameporomoka, amekuwa mbovu. Msimu jana amechukua chuma tano like Tanganyika. Kwake amechukua chuma tano kwake. Alafu uje useme Mashujaa ni mbovu. Yanga ndo nzuri, Mashujaa ndo wabovu. Mpaka maiki zinaanguka hivi sasa. Mpaka maiki zinaanguka. Mimi binafsi mimi naumizwa na kauli moja. Sisi kama watu wa michezo tujaipenda kauli ya Ahmed Ally. Hauwezi ukawaita tu mashabiki wenye roho ngumu uwanjani. Yaani ligi yetu ilipofika inahitaji mashabiki viwanjani. Nataka nione Namungo wakicheza na Mashujaa, uwanja umejaa. Mashujaa wakicheza na Yanga, uwanja umejaa. Yanga wakicheza na Simba, Yanga wakicheza na Azam, Simba akicheza na Azam, Simba akicheza na Namungo, uwanja hujai. Sasa anatokea tena msemaji ambaye management imemwamini yeye awe idara ya mawasiliano ya mashabiki, kwa sababu kazi ya Ahmed Ally ni kuhabarisha mashabiki. Leo hii unasema mashabiki wenye roho ngumu ndio waje uwanjani. Mimi najua mashabiki wenye roho ngumu wako kwenye mieleka. Hawa kwenye mpira wote wanataka timu zao zishinde. Hakuna shabiki anayetoka nyumbani anakuja uwanjani kuishabikia timu yake ifungwe au idraw. Sasa Ahmed Ally abadilishe kauli na tuombe watu wote radhi, watu tunaopenda mpira. Ligi kila siku tunahangaika kuitangaza, watu wa NBC wanahangaika, bodi ya ligi wanahangaika. Anatokea mtu mmoja tu, msemaji wa timu mmoja kati ya timu 16 anaita tu mashabiki wenye roho. Wewe timu yao unavyomuona mshabiki nani mwenye roho? Jana kuna shabiki mpaka alikuwa anapasha na wachezaji baada ya mechi. Mimi sijaona mashabiki wenye roho.
Sio wameenda uwanjani jana wenye roho ngumu.
Mashabiki wenye roho ngumu tuko Yanga tu kaka. Mashabiki wa Simba hawana roho. Wewe unaweza kujiita shabiki una roho ngumu au timu ina mashabiki wenye roho ngumu. Mangungu anaondoka ukumbini, taa zinazimwa, anaibukia anapoibukia, amwende kumtafuta. Sasa mna roho ngumu au nyinyi ni mashabiki wa Simba hawana roho ngumu, ila msemaji wao abadilishe kauli. Hauwezi ukasema mashabiki wenye roho nyepesi wabaki nyumbani. Mpira unahitaji mashabiki ili uendelee kukua. Ligi yetu tunasema ni ya tano sio ya sita kwa ubora, kwa sababu tunaona watu viwanjani. Ligi ingekuwa inachezwa hamna mashabiki uwanjani, isingekuwa namba sita. Moja ya fakta ya sisi kuwa namba sita kwa ubora ni hawa mashabiki ambao Ahmed Ally anasema eti wenye roho ngumu ndio waje, afu ambao hawana roho ngumu hapa. Na mimi nawakaribisha mashabiki wote ambao hamna roho ngumu wa Simba Sponga, ama muwezi kuishabikia Yanga, mje uwanjani hata mumuone kipenzi chenu Zimbwe. Yaani waje hata kwenye mechi za Yanga kumshabikia tu Zimbwe. Washafukuzwa na msemaji sasa. Yaani shabiki yoyote analipa hela yake aje ione timu yake inashinda. Sasa msemaji tu unakuja unataka shabiki mwenye roho ngumu. Kisugu hana roho. Mandara ndo a few moments later. Yule K Mziwanda ndo ujue anataka nini. Yule Agisimba roho yake ngumu iko Instagram. Ahmed Ally ameukosea mpira wa Tanzania.
Sawa. Baada ya kuona Yanga hii ndio ile mliokuwa mkihitaji, labda Yanga usajili wa wachezaji hao, kuna kitu wamerudisha Yanga yenu mlikuwa mkihitaji.
Yanga yetu sisi ni hii. Yanga hii isingekuwa na Depu, isingekuwa na Okela na bado tungeweza kushinda. Mimi binafsi ninachofurahia leo, kocha wa Yanga ameonyesha ni kocha ambaye ana imani na kila mchezaji kwenye timu. Leo Balakonte amecheza, Mohamed Damaro, usajili umelipa, huyu hajaja bure kwenye timu ya Yanga. Usajili umelipa. Kacheza Mudathiri, kacheza kafunga, Depu kacheza kafunga, kaasisti. Allan Okello amecheza dakika 90. Dakika 90 za Allan Okello ukichukua takwimu zake, takwimu nilikuwa naziangalia hapa Instagram, hizi hapa. Hizi hapa. Amefanya ame create chance mara 4. Ametoa key pass moja ya uhakika. Amepiga shoot off target mbili. Amepiga shoot on target moja. Hizi ni namba ambazo Budo hana tokea msimu umeanza. Hizi ni namba ambazo Budo hana tokea msimu umeanza. Amezifanya Allan Okello kwa dakika 90 tu za mchezo mmoja wa ligi kuu ya NBC. Hii ndio Yanga ambayo tunaitaka. Na hii Yanga huwezi kukaa unaidiscuss imecheza na Mashujaa. Sisi tunaiongelea timu yetu zaidi kuliko Mashujaa. Tutaanza kuichambua Yanga ikicheza dhidi ya Al Ahly pale Alexandria. Mechi nasikia sio Cairo. Tutaidiscuss Yanga dhidi ya Wydad Casablanca, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, Yanga dhidi ya Mashujaa wanapitishwa kwenye moto ambao wamepitishwa wapinzani wengi tu ligi kuu.
Baada ya ushindi wa goli 6 inatosha kuwapa confidence kwenda kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Ahly.
Sisi tulikuwa tuna confidence hata kama hii mechi tusingecheza. Sisi Yanga tuna confidence. Timu yetu ya AFCON kaka, Masalanga ametoka AFCON. Djigui Diarra ametoka AFCON. Dickson Job ametoka AFCON. Ibrahim Bacca ametoka AFCON. Super Nondo kapteni Mwamnyeto ametoka AFCON. Prince Dube ametoka AFCON. Allan Okello ametoka AFCON. Wewe uogope? Yaani wachezaji Al Ahly wana wachezaji wangapi AFCON? Wanafika 10. Sisi Yanga tuna wachezaji 7 wametoka AFCON. Tutakaa tunamwaza Al Ahly.
Sasa hizi Yanga haina home wala away. Al Ahly kama unamuona ni mpinzani mgumu ni wewe. Sisi tunaenda kutafuta matokeo Alexandria, Guantanamo Bay, kila mtu atakuja atapokea tu kipigo cha alama tatu. Zanzibar hakuna anayetoka. Sasa hii tunaenda kuchukua alama au alama zote tatu pale Alexandria. Hii save hii tunaenda kuchukua. Tuliwaambia JS Kabylie hatoki, tukikosa sana moja, sasa tunaenda kuchukua alama tatu au moja Alexandria.
Baada ya hapa sasa wenzenu Simba Sports Club dhidi ya Esperance.
Sio wenzetu, washindani wetu kwenye ligi kama walivyokuwa Mashujaa.
Wenzenu sasa.
Wenzetu wako wengi huko Wydad Casablanca, Al Ahly. Yaani sisi wenzetu kwenye mechi tano wao wameshinda goli mechi moja, tuseme ni wenzetu. Wenzetu sisi wanacheza na timu ya Manungu Turiani, wanakuwa watumwa timu ya pili uwanjani. Wenzetu unajua wenzetu sisi Azam FC. Wale ni washiriki kama walivyokuwa Namungo kwenye ligi ndio wenzetu tunapowaona.
Simba leo amekuwa mshiriki sio mwenzenu.
Ah, sio mwenzetu. Wewe mwenzetu vipi tunamfunga mara sita mfululizo unaweza kusema ni mwenzetu?
Ndio timu yenye kiwango kikubwa cha CAF Tanzania.
Viwango vipi? Viwango hata Morocco alikuwa navyo jana, lakini kakaa kwa Senegal. Viwango havichezi mpira. Mpira unachezwa uwanjani. Kwa hivyo viwango wanaweza kapewa, tuchukueni nyinyi ni watano, nyinyi ni wanne. Sio wenzetu, na wanaenda kucheza na Wydad na Esperance de Tunis na wanaenda kupoteana. Wanafungwa mechi nyingine mbili. Kocha wa Simba mimi sikufichi. Ameshawaambia viongozi wa Simba, timu nilipoikuta kwa mwenendo wa timu siwezi kuipeleka hii timu robo finali. Ikitokea tumeenda ni bonus. Na yule kocha jinsi Simba hawezi kuvumilia makocha, afiki miezi mitukufu. Nimeambia Waislamu wanaanza mwezi mtukufu tarehe 18 mwezi wa pili. Sisi tunaanza Jumatano ya Majivu tarehe 18 mwezi wa pili. Mpaka hii tarehe 18 mwezi wa pili inafika, Steven Barker hayupo kwenye kocha ya Simba.
Kwa hiyo hatuna wanaye wala Pasaka.
Ya, we Jumatano majivu yale sisi tunapakwa, si kocha wao hayupo hapa Tanzania. Hayupo, anafungwa mechi mbili na Esperance de Tunis. Anakuja wewe unajua Simba mechi inayofuata kwenye ligi ni anacheza na nani? Sasa wewe uogope kutamka Singida. Singida imefika sehemu inawapa wachezaji bure. Yaani kama sisi tulipompa Mashujaa Ngushi, Balama Mapinduzi, yule ya Eric Jola, ndio wao Singida wamewapa Simba bure Nickson Kibabage, yule Jonathan Sowah. Sasa Singida hawezi kufungwa na Simba kaka. Hii mark my word, wacheze Isamuhyo, wacheze hapa KMC, wakacheze Singida. Simba hana timu ya kufunga Singida Black Stars. Singida Black Stars golini unajua wana nani? Wana goalkeeper mshindi wa tatu wa AFCON. Unajua namba mbili anacheza nani? Anacheza Imoro. Namba tatu unajua anacheza nani? Gadiel Michael Kamagi amecheza hadi South Africa. Katikati unajua Simba anacheza kina, Singida anacheza kina nani? Kina Trabi. Sasa pale katikati kwenye kiungo kuna Diomeni, kuna kina Elvis Rupia, kuna kina Morris Chakei. Wewe unaona Simba wanatoka kwa viungo wao kina Budo Mutale wanacheza cheza. Budo Mutale tokea amekuja Tanzania, sehemu alipofanikiwa ni TikTok.
Umeona Gay?
Nani huyo? Wajana wa Senegali au huyu wale? Ah, wenzio wanaipambania timu ya taifa Senegal, yeye yuko Vingunguti. Huyo niambie, sio kila anaitwa gay si nani yule ni Pape. Huyu anaitwa nani? Anaitwa nani jina lake la mwanzo? Bolose sijui Bolose sijui Lolobise sijui nani bana. Hakuna gay anakuja kucheza Tanzania bana, tusidanganyane. Anayekuja kucheza Tanzania huyo ni maji ya mwisho, maji ya kwanza wako zao Ulaya. Yule wa jana anacheza Villarreal. Sasa huyu anayecheza Simba Sponga uje ufananishe na mchezaji wa Villarreal, sajili zao hazitishi, ila mimi ile timu inanihuzunisha. Unajua kuna nyakati najivua ili vazi la upinzani kuwa wapinzani wetu Simba, naanza kuwaonea huruma mashabiki wa Simba. Hivi wewe mimi unajua jana nilikuwa uwanjani saa 10 kamili, mimi nipo Meja Jenerali Isamuhyo, namuona Dese Mukwala anacheza katika nafasi ya ushambuliaji kwenye timu ya Simba. Saa 2 usiku naingia Instagram kabla ya fainali za AFCON, namuona yuko kwenye timu nyingine. Sasa hii timu anaweza akachukua ubingwa. Mchana yuko Simba, usiku yuko Al Nassr. Wewe kweli serious? Kumalizia nini? Wewe uweze kabisa mchezaji ambaye tena anaifikiria timu yake mpya. Sasa jana anapambana vipi uwanjani wakati anajua mechi kisha anaenda kwenye timu yake? Viongozi wa Simba hawako serious. Lakini kwenye swala la Mangungu mimi namtetea. Nafasi aliyoikosa Selemani Mwalimu, unatoka vipi kwenye kipaza sauti unamlaumu Mangungu? Hauwezi kumlaumu Mangungu. Wale wana kitu kinaitwa zimu likujualo halikuli likakwisha, linaendelea kuwatafuta.